Hongereni sana bwana.
Shukrani, kawaida yetu. Tuliwaambia hii hapa ni New Guantanamo Bay. Watu wakabisha.
Tatu za mwanzo.
Umeona Waarabu tukawaambia, "Nyie chomeni moto Forodhani, sisi tutakuja kuwasha moto New Amaan Complex."
Na waliuchoma choma.
Na wamechoma choma Forodhani kama wanakaanga samaki. Sisi tumekuja kuuchoma uwanjani kwenye pira la viwango. Umeona kwanza watu unajua wiki hii bwana wachambuzi walikuwa wanauliza Yanga kwa nini mmeweka logo ya CAF ya zamani? Sisi Yanga sasa hizi logo mpya ya CAF tutakuwa tunaionyesha kwenye mechi. Zile pasi zinazotoka kwa Ecua, kwa Doumbia, kwa Pacome, ile ndo logo mpya ya CAF.
Sio kwenye nguo.
Si wanaongea sana. Sisi tunawajibu uwanjani. Umeliona goli la Prince Dube?
We hatari.
Asipofunga tukiongea wachambuzi wanasema Yanga tunamtetea Dube, sio standard za Yanga. Haya, kafunga wachambuzi. Tena kuna mmoja kipindi cha kwanza ameandika chance aliyoikosa Dube kipindi cha kwanza haijirudi kwenye mechi kubwa kama hizi.
Mchambuzi.
Kamwangalia huyu KPI ana professionalism nao ni ya shida. Nikasema huyu ashalewa visungura, acha niachane naye. Lakini mwisho wa siku Dube huyo huyo ambaye tunaambiwa chance kama hiyo haijitokezi kwenye mechi kubwa kama hizi, imetokea na amefunga goli. Tungeweza kupata mawili matatu mpaka manne. Hatukuwa tu makini kwenye lango lao.
Kuna tukio moja nililiona kwa upande wa mashabiki wakati Dube amekosa chance ya kwanza, mkawa kama mnamshangilia kumpa moyo. Vipi?
Unajua practice make perfect. Umekosa la kwanza, la pili, la tatu. Lavokuja mshambuliaji anafunga. Kuna washambuliaji wako kwenye timu nyingine. Hata hizo on target hawapati. Hizo off target hawapati.
Wa timu gani?
Sasa utaanza kumlalamikia Dube anayepata hata on target na off target.
Timu gani?
Ni mtu tu ambaye hajui football atakwambia Prince Dube sio mshambuliaji wa standard za Yanga. Prince Dube ndio mshambuliaji pekee kwenye ligi yetu msimu ulioisha ambaye ana goal contribution nyingi kuliko mshambuliaji yoyote. Na hili jambo bwana, waambieni TFF. Nimeona kwenye zile tuzo zao. Sawa, huyu Dube aliimbwa sana msimu ulioisha, mara anafungi, mara kimeenda kimeshuka. Kwa namba za Dube ni jambo la aibu kumwacha Dube kwenye kategori zote za tuzo za TFF. Yaani tunawatumia salamu. Bwana, zile kategori zote mmeona hamna hata moja ambao Dube anatakiwa kujaza nafasi. Walianza kwa Khalid Aucho, naona sasa hizi wamekuja kwa Prince Dube. Bwana, Dube ndio yule yule anaendelea kufunga na ataendelea kuwaumbua watu midomo. Acha aendelee kuongea, lakini sisi Yanga ndo tunaondoka hivi. Tumetoka kuchukua tatu hapa dhidi ya AS FAR Rabat, tunawafuata sasa Algeria kule JS Kabylie. Na Algeria ni second home kwa Yanga. Tumeshinda pale kwenye mchezo wa finali dhidi ya Usma. Ni nchi ambayo Yanga tukihitaji ushindi tunapata. Tunaenda kutafuta alama tatu nyingine kupata alama sita za kwenye kundi kwenye michezo miwili ya mwanzoni.
Walikuwa wanakuja watatu watatu kumkaba Pacome.
Unajua kwa mechi ya leo mimi siwezi nikamsifia Pacome kwenye kipaza sauti. Pacome amekuwa akifanya mechi after mechi after mechi after mechi. Sasa Pacome sasa hizo wachambuzi wanasubiri ashuke kiwango. Maana kiwango chake ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Sasa Pacome ukianza kumsifia, kwa sababu naamini kila mtu anajua ubora wa Pacome. Kila mtu kaona, hata wachambuzi tu wenye chuki na Yanga hawezi wakamwongelea Pacome vibaya. Kwa hiyo Pacome kidogo sisi tunataka aendelee kufanya maajabu, at least tutazidi kumzungumzia. Lakini Pacome wa leo ni Pacome wa siku zote anavyocheza na kiwango chake. Umemwona kwanza Mohamed Hussein, aisee aliyemleta Zimbwe Yanga katisha sana. Unajua Zimbwe leo amecheza mechi kikubwa kweli kweli. Yaani alipokuwa anacheza yeye upande ule na Pacome, unamuona kabisa huyu ni mchezaji mwenye experience kubwa, anakupa hali ya upambanaji dakika zote 90. Kwa kwangu mimi aliyemleta Zimbwe, bravo bravo bravo.
Mbinguni moja kwa moja.
Na pengine kati ya Zimbwe na Djigui Diarra kuna mmoja wapo mimi leo kwangu mimi ni man of the match. Wamecheza vizuri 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 sana.
Katika
Katikati sasa kina Duke Abuya wamecheza kwa kiwango chao. Nani yule Lassine Kouma aliingia akacheza vizuri. Prince amefunga. Ecua kabla ya kutoka naye alikuwa anacheza vizuri. Edmund John ameonyesha uwezo mzuri. Lakini mwisho wa siku
Nyuma nyuma, rudi kama hivi, huku unakwenda huku unamchukua Mungu. Hebu twendeni. Mbona wale wanachukua
bwana afande ndio hivyo tena. Afande jina goli limemuuma hili la nani la Prince Dube. Unajua Dube nchi hii anachukiwa mpaka na watu ambao hata sio kwenye mpira. Kwa hiyo pengine tunafukuzwa kwa sababu Dube amefunga. Goli la Dube limewauma, unajua watu wengi, sio tu mashabiki wengine na hao AS FAR Rabat.
Mahaters wengi.
Hata hawa wengine wa nyuma huko haters. Lakini mwisho wa siku bwana wewe, tukutane Algeria.
Sisi tunatakia kila la.
Kwa nini mtutakie kila laheri msiende na sisi?
Sisi tunaenda wote sasa, yani uwanjani.
Ombea adui yako aishi siku nyingi. Yanga ndo timu ya kwanza kutoka Tanzania kushinda mchezo kwenye hatua ya makundi msimu huu. Eka hiyo rekodi.
Ushakata tiketi ya Algeria?
Umekiona kwanza kiatu cha Clement Mzize bwana au wale walipewa kiatu bandia.
Mzize.
Maana kile kiatu cha mchezaji wao wa mkopo ule alioondoka Msenegali, kiatu chake kilikuwa kimetimeti kama cha Clement.
Kwamba cha
We, kiatu kiuwanja mzima wa New Amaan Complex kinatuumiza macho. Oya, kiatu cha Clement Mzize cha goli bora la Afrika kinawaka vibaya mno. Yaani mimi nahisi sasa kile ndo kiatu cha kwanza CAF kutengeneza kikiwa kinawaka kuliko kingine. Kile cha kwanza hizi nasikia kimebaki kama kina kutukutu. Kile ndo kiatu cha mfungaji bora kinapaswa kung'aa vile.
wanasema hakipo Tanzania.
Hichi kitabaki Tanzania. Go east, go west, go round. Wapi? Kiatu cha Clement Mzize cha goli bora, hata Mzize akiwa hayupo, chenyewe kitakuwa Tanzania. Bwana, kile tutatamba nacho na kile kina paredi yake. Leo tumekifanyia presentation tu uwanjani, lakini paredi yake inakuja tena ya nguvu, ya nguvu.
Paredi tena.
Pengine hata tukanywa na supu kabisa. Ya nguvu, ya nguvu, ya nguvu na sasa sio shida zetu, sio shida zetu hizo.
Wananchi mnaweka eka magari.
Sio shida zetu. Bwana, tumeshinda, tunaenda zetu kuenjoy. Usinichoshe, nimeshakupa interview kubwa.
Tusichoshane.
Kwa hiyo imetosha.